Afya yako na AfyaCheck. AfyaCheck.
Mimi naitwa Musa Abdalla Chitanda, tokea Kinondoni Biafra. Changamoto za macho zimenianzia wakati naendesha gari. Nilikuwa naendesha gari hivi, tukiwa tunapishana na wenzangu, unakuta mwanga wa taa unashika macho yote kwa ujumla, kwa mpaka barabara sioni. Lakini mimi nilichukulia labda kwa sababu tu mwenzako habadilishi taa na nini, nikachukulia hivyo nikaacha. Lakini baadaye nikirudi nyumbani siku za kawaida nikipumzika, upepo ukinipiga kidogo kama feni ikiniangalia hivi, nasikia machozi yanatoka kwenye macho. Bado nikachukulia cha kawaida tu. Lakini baadaye ikaenda ile hali ikaenda, jicho moja la upande wa kushoto likaanza kama linapotea hivi. Naona kama ukungu, nikiziba moja, moja naliona, moja sioni. Basi nikakaa nikasema, sasa nitafanya nini? Wakati naendelea kutafakari hilo, nikasikia tangazo kuna wapima macho na kuweko viwanja vya Biafra. Basi nikafika pale, nikakutana na wataalamu kweli, wakanipima, wakaniambia, mzee, macho yako na matatizo, tunaomba uende pale Kawe kwenye hospitali yetu. Wakanipa kimemo kweli, siku ya pili yake ya tatu ilikuwa, nikaja hapa. Nikaja hapa nikapata vipimo, nikapata maelekezo ya kitaalamu, kwa kweli yamenisaidia kwenye kutoka presha 34 mpaka sasa hivi iko 12. Kwa hiyo naamini nimepata msaada mkubwa sana. Vinginevyo nadhani nilikuwa naelekea kubaya, kupoteza macho. Pale kwenye kambi ya AfyaCheck sikutozwa gharama yoyote kwa kweli. Nilihudumiwa bure. Hata nilivyokuja hapa nilihudumiwa bure. Nilipewa dawa za matone na vidonge. Kwa kweli ile kambi ni kambi mzuri. Watu wa AfyaCheck kwa kweli ni waadilifu katika utendaji wao wa kazi. Walinipa ushauri mzuri, nimeufuatilizia ushauri na matibabu yangu yameenda vizuri. Nashukuru, kama sio hilo pengine ningepoteza macho. Optical sana wenyewe wataalamu wanao wazuri sana. Kuta daktari wao kuu mpaka wataalamu wa macho kule juu walionipima wote ni wazuri kwa kweli. Walinipokea kwa bashasha na walinipa ushauri mzuri kupita kiasi.
Kwa majina naitwa Mkunde Kibwana, mimi ni optometrist au mtaalamu wa macho. Napatikana kwenye kliniki yetu hapa Kawe ya Optical Center. Hii ni mara ya tatu tunashiriki kwenye kutoa huduma za macho kwenye kambi ya AfyaCheck. Mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri zaidi na zaidi, na uzuri wa hii kambi ya AfyaCheck ni tunaweza kuwafikia watu ambao wanakuwa hawawezi labda kulipia huduma mbalimbali za kiafya, hususan huduma za macho kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo wanakuwa wanajitokeza kwa wingi sana, na mwaka huu in particular tumeweza kufikia watu wengi wengi sana. Mfano mzuri ni baba yetu ambaye alikuwa ameenda pale Biafra, alitikia wito baada ya kusikia kuna kambi bure la AfyaCheck ya kupima macho, akaenda pale ili apate hiyo huduma. So walivyoenda pale akafanyia vipimo kama vya kawaida vya pale, lakini akagundulika ana tatizo la presha ya macho. Kwa hiyo baada ya pale akawa referred kwenye kliniki yetu hapa Kawe, tukaja tukamfanyia vipimo mbalimbali na kweli tuka confirm ana hiyo shida ya presha ya macho. Na kitu kimoja ambacho kinasababisha watu wanakuwa wanaathirika au wanapata upofu kwa sababu ya presha ya macho ni kwa sababu hilo tatizo halina symptoms aina yoyote. Yaani mtu hujisikii, mara nyingi hujisikii tofauti na kawaida. Ni kuwa na tabia ya kucheki afya macho, hapo ndo unaweza mtu ukaja ukapimwa ukagundulika na hiyo shida. Kwa hiyo kambi hizi Kwa ujumla ninaona ni kambi nzuri sana na ni kitu kizuri sana kinafanyika, kwa sababu watu wengi wanapata nafasi ya kujua na kugundua matatizo yao ya macho. Mwisho wake wanakuwa wanapata huduma sahihi na wanakuwa wana save uono wao, yani wanapata kuepuka kuwa upofu au kupata shida ya upofu au shida nyingine mbalimbali za macho.
Jue afya yako na AfyaCheck. Jue afya yako na AfyaCheck.
Presha ya macho tunayoongelea ni presha ambayo iko ndani ya macho tu. So presha ya mwili ni tofauti, ni presha ambayo inakuwa kwenye macho tu. Na changamoto kubwa kama nilivyosema hapo awali ya presha ya macho ni kwamba mtu akiwa ameanza kunyemelewa na hii shida, mara nyingi ni mtu unakuwa hujui kwamba una hiyo changamoto kwamba presha ya macho iko juu. Ni kuwa na tabia tu ya kupima macho mara kwa mara ili ufanyiwe vipimo ugundulike na hiyo changamoto. Kuna viashiria mbalimbali ya hili tatizo, okay? Lakini risk factors ambazo zinajulikana za presha ya macho, ya kwanza ni umri. Kwa hiyo watu wale wenye umri wa makamu fulani, miaka 40 na kuendelea, ni vyema kuwa una tabia kucheki macho yako ili uweze kugundulika kama una hii shida. Sababu nyingine ni family history. Huu ni ugonjwa ambao unarithika, is a hereditary disease. Kwa hiyo wale wenye historia ya presha ya macho au historia ya, mara nyingi wanakuwa hawajui. Kwa hiyo kama kuna historia ya mtu alikuwa kipofu kwenye ukoo au familia, basi ni vyema kuchunguza walipata changamoto kwa sababu gani, na kama basi ni kwa sababu ya presha ya macho, basi wale vizazi vinavyofuata ambavyo vina link direct kwa yule mtu wawe na tabia kucheki afya za macho yao ili iweze kugundulika mara kwa mara. Risk factor nyingine ambayo inafuatia hapo ni Afro-Caribbeans, sisi watu wenye ambao watu weusi, yani kwenye ngozi nyeusi tunakuwa more predisposed kupata hiyo changamoto. Kwa hiyo ni vyema kwa ujumla tuwe tuna tabia ya kucheki afya za macho yetu, na kama tuna hiyo shida basi igundulike mapema, kwa sababu usipogundua tatizo mapema inaleta shida au athari kwenye mshipa wa fahamu au mshipa unaobeba habari ya uono kutoka kwenye jicho kwenye ubongo, ili mtu uweze kuona. Na kwa bahati mbaya changamoto ikishatokea ya zile nerves za kubeba habari ya uono kuharibika, you cannot repair, haziwezi kurekebika. Kwa hiyo pressure ya macho ni changamoto ambayo inaleta upofu au ina affect upofu ambao you can't reverse, hawezi kurekebika. Lakini mtu ukawahi kwa mfano kwenda kwenye kucheki macho yako na ukagundulika una hilo tatizo, basi kuna njia nyingi mtu unaweza ukapata au ukapewa huduma na specialist wanaodili na kutoa huduma ya afya ya macho. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali, nyingine ni dawa na operation, utashauriwa, lakini ni vyema ugundue kwanza, hiyo shida ipo, and then management mara nyingi inakuwa kwenye mfumo wa dawa za matone, wengine operation na kadhalika. Niliongelea kuhusu risk factors, nika mention watu wenye umri fulani, lakini pressure ya macho hii inaweza ikapata hata watoto. Kwa mfano, kuna watoto wanazaliwa wanayo changamoto tayari, kwamba watoto wanazaliwa unfortunately kwa njia moja nyingine wana tatizo kwenye macho yao, inawapelekea wanakuwa wanapata pressure ya macho tokea utotoni. Lakini pia kwa watoto wenye umri ambao wamezaliwa vizuri tu, kwa sababu tayari tuna zile genetic elements kwenye what is it, kwenye miili yetu la hilo tatizo. Pia ninakutana na watoto wenye umri mdogo, wengine miaka 9, wengine teenagers, wana hilo tatizo. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu ukienda kucheki afya macho yako, make sure it's a comprehensive check. Unachekiwa kila kitu. Unachekiwa pressure macho yako kwa kutumia kipimo cha kucheki pressure ya macho. Unatizamwa ndani ya macho yako, yani afya jicho lako inachunguzwa vizuri, hususan kuangalia ramani na miundombinu ya mshipa wako wa fahamu ukoje, na pia vile vile kufanyia kipimo cha visual field ambacho hicho kinacheki uono wako na kuassess ile mishipa ya pembeni ya peripheral ambayo mtu mwenye shida ya glaucoma, hiyo ndo sehemu au ndo areas ambazo zinakuwa affected Mwanzo mshipa peripheral vision unakuwa affected kwanza kabla hizi mishipa ya katikati ambayo tunaitumia kila siku kwenye uono. Matibabu ya presha ya macho, first line of treatment mara nyingi ni dawa za matone, na ukishaona na specialist watakupa dawa za matone kulingana na hali iliyopo, yani how bad the pressure is na changamoto nyingine mbalimbali. Kwa hiyo first line of treatment ni dawa za matone. Kuna watu wengine wanakuwa wanapata shida kurespond to dawa za matone, kwa hiyo watu na hiyo wanaweza wakafanyiwa procedure nyingine za operation ambazo zinakuwa zina improve drainage, yani ile flow ya maji inaenda na jicho ili ile pressure ya macho iweze kushuka vizuri. Hata kama unaona, you see, hata kama you have perfect vision, it's good policy au ni kitu kizuri ku make sure unatenga muda wako unacheki afya ya macho yako ambayo ina include vipimo vyote sahihi vya kuhakikisha kwamba huna shida aina yote, yaani vipimo vya kucheki uono wako ulivyo, kama ni mzuri basi vipimo vitasema, na pia kucheki pressure ya macho yako. Hicho ndio cha muhimu, kwamba kuhakikisha pressure ya macho yako kwa kucheki physically iko normal, na kuangalia afya ndani ya jicho lako, kuhakikisha kwamba zile sehemu ambazo zinakuwa affected na pressure ya macho ambazo ni mshipa wako wa fahamu uko normal. Kwa hiyo lazima ukifanya vipimo vya macho unahakikisha umefanya check up kwenye hizo areas ambazo zinaweza ku pick up kama una tatizo la pressure ya macho.